Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tumekutana na habari ambayo kama unakumbuka katika ajali ya ghorofa la KARIAKOO kuporomoka kulikuwa kuna ndugu wawili, kulikuwa kuna Neema na mwingine anaitwa Pudi. Sasa huyu Pudi amepatikana leo, mwili wake umepatikana leo. Kwa mujibu wa ndugu wametoa confirmation kwamba mwili wa ndugu yao umepatikana leo, ikiwa ni siku ya 8 tokea ghorofa hilo lilivyoporomoka, na ikiwa zoezi la uokoaji linaelekea mwishoni kutokana na kwamba kwa sasa hivi kinachofanyika pale KARIAKOO katika ajali ya ghorofa hilo lililoporomoka ni kukusanya na kuondoa kifusi, lakini ndo hivyo, kuna baadhi ya mili imekuwa ikipatikana kama huu hapa wa Pudi ambao ulikuwa hujapatikana kwa muda mrefu sana, na hata ndugu walikuwa wameishaanza, walikuwa wanasubiri kupatikana kwa mwili wa ndugu yao. Kama unavyofahamu, naam, kama unavyofahamu ni kwamba ndugu walikuwa wana misiba miwili, ambapo mmoja wapo ulikuwa ni ule wa Neema ambao ulisafirishwa kwenda Tunduma kwa ajili ya mazishi, mwingine ndio ulikuwa hujapatikana ambao ndio huu umepatikana leo. Lakini wakiwa bado ndugu wakiwa katika majonzi huko Tunduma Mbeya, wakiwa wanaendelea kuomboleza kifo cha ndugu yao Neema, ni kwamba huku tena wamepata habari kwamba kuna msiba mwingine, mwili wa ndugu yao mwingine Pudi umepatikana. Sasa kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata za awali, inasemekana kwamba mwili huo, ukizingatia kwamba ni siku ya 8, mwili umeharibika. Kwa mujibu wa ndugu yao, msemaji wa familia amezungumza kama nilivyoeleza katika video iliyopita, na umesikia sauti yake akiwa anaelezea kwamba mwili wa binti umeharibika, sura imepotea, imebaki fuvu usoni, hata macho hakuna, kutokana na kwamba mwili huu umekaa kwa muda wa siku nyingi, ni siku 8 takriban ukihesabu tokea ajali ilivyotokea. Sasa ni kwamba leo ni moja kati ya habari ambazo zimeibua simanzi upya kwa Watanzania na wadau mbalimbali ambao wameguswa na tukio la kuporomoka kwa ghorofa kule KARIAKOO, ambapo watu mbalimbali wamekuja kuposti, na moja kati ya watu ambao wameonyesha kupost, walioonyeshwa kuumizwa na habari hii si mwingine bali ni Wolper, Jacqueline Wolper. Jacqueline yeye bwana akiwa kama moja kati ya watu maarufu hapa Tanzania ameweka posti ya picha ya huyu binti, alafu akasema akiwa amejulishwa kwamba tumepata mwili wake leo, alafu hapo akaelezea kwamba mimi kama mama nimeumia sana na nimeshindwa kabisa kupotezea nilipoona hii taarifa, ingawaje sikujui wala sijawahi kuwa na ukaribu na wewe enzi za uhai wako, lakini kama kunigusa umenigusa moyo wangu kwa ndani kabisa. Nimekaa nimewaza vingi, nini maana ya maisha ikiwa wote tutaonja umauti? Nini maana ya kudharauliana, kuringa, kuthamini tulivyokuwa navyo, kujiona ni bora? Kiukweli tupendane jamani. Ameandika hivyo Wolper, hilo neno tupendane jamani kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba mimi kama mama ambaye nina watoto nimeumizwa pia na nimemuwazia mama yako. Jamani, usifanye mchezo kupokea taarifa kama hizi zinazoumiza kweli kweli. Umezaa mtoto, umemlea, umemsomesha, pale ambapo ndio unategemea uanze kufaidi mafanikio ya mwanao, ndio unaondokewa na mwanao. Halafu sio kuondokewa bali ameondoka kwa maumivu makali ya kuteseka mpaka roho yake kutoka. O Mungu wangu, tunaomba uturehemu. Wolper ameandika hivyo, nadhani ameandika kwa hisia kali sana. Lakini hakuishia hapo, Wolper akaendelea kusema kwamba nimeumia sana juu ya huyu binti mdogo ambaye alikuwa na ndoto na malengo, lakini ndio hivyo tena, kazi yake Mola haina makosa. Duniani hapa tupendane tu, ikiwezekana pia tusameheane kwa haraka, maana hakuna anayedumu na hatujui siku wala saa. Kikubwa tusijisahau, hii dunia sio yetu kabisa. Poleni familia, ndugu, jamaa na marafiki, na wafanyabiashara wengine wote wa KARIAKOO, lakini pia pole kwa wote waliopoteza wapendwa wenu, mliopoteza wapendwa wenu kwenye maafa ya KARIAKOO. Jamani, sisi hatutaweza kuwafariji, lakini Mungu akawe mfariji wenu wa kweli. Ameandika hivyo Jacqueline Wolper. Hatujawahi kuonaga posti nyingi za namna hii kutoka kwa Wolper, lakini hii hapa imekuja kama surprise, ukizingatia kwamba yeye mwenyewe pia amerefer hapo kwamba na yeye pia ni mama. Umeona? Kwa hiyo hii issue ilivyotokea ni kwamba imemfanya na yeye pia ajisikie kama mama, amefeel kitu ambacho mama mzazi wa huyu binti anacho feel kwa muda huu. Kwa hiyo ameona kabisa kwamba wanapitia wakati mgumu, ni maumivu makali, ukizingatia kwanza kabisa binti alikuwa ni binti mdogo tu. Umeona, alikuwa na mambo mengi mbele yake, ilikuwa ni faraja kwa wazazi wake, lakini ndio hivyo amepoteza maisha akiwa bado mdogo. Lakini pia sio tu kwamba amepoteza maisha, Wolper amesema kwamba amepoteza maisha kwa maumivu makali. Unajua mtu roho inatoka huku unajiona, ni moja kati ya vitu ambavyo vinaumiza. Hata ndugu akifikiria the way ambavyo amepoteza maisha lazima itakuwa inawauma mara mbili ya kawaida. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimemgusa sana Wolper, na Wolper ameshare huo ujumbe. Lakini pia vile vile kuna mpaka video huko mtandaoni zimesambaa zikiwa zinaonyesha kuhusiana na maisha ya huyu binti kipindi hicho alivyokuwa yuko hai. Kuna video moja hapo hapa tumekutana nayo. Bwana, ndio hivyo tena, marehemu ameshatangulia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pia kuna peji nyingine hapa amesema kwamba kwa mujibu wa mfanyabiashara Da Suti ameeleza kwamba mwili wa Brigetta au Pude, jina lake lingine hilo, anaitwa Brigetta au Pude, yule ndugu yake aliyefariki awali ambaye mwili wake ulishapatikana na tayari ameshazikwa huko Tunduma Mbeya, anaitwa Neema. So maarufu kama Pude, huyu Brigetta ambaye mwili wake ulipatikana leo maarufu kama Pude, aliyekuwa anajulikana alipo tangu tokea kwa ajali, ambaye ilikuwa hajajulikana alipo tangu tokea ajali ilivyotokea jengo la kuporomoka KARIAKOO, mwili wake umepatikana leo. Kwa hiyo ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu hapa amesema kwamba kiukweli umepatikana wapi? Binti ni mdogo maskini. Kwa mtu amesema kwamba bwana inaumiza sana. Kuna mtu amesema kwamba bwana hii inaumiza sana, huyu binti alikuwa mdogo mno. Kwa mtu amesema kwamba bwana hakika hatujui siku wala saa. Kwa mtu amesema kwamba da bwana she was so young. Kwa mtu amesema kwamba kiukweli RIP mrembo jamani. Kwa mtu mwingine ameandika kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mtu amesema kwamba bwana Mungu ni wewe pekee unayejua, hakuna aliye kama wewe, sifa na utukufu ni vyako, tumbo langu linaniuma, Mungu pekee watosha. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu amesema da maskini Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake zote na ampumzishe mahali pema peponi, amen. Kwa mtu ameandika hivyo. So hii inaonyesha jinsi gani, naweza nikasoma comment nyingi lakini zote ni hivyo hivyo, zinaonyesha majonzi, maumivu makali ambayo watu wana feel kutokana na hiki kitu ambacho kimetokea au kutokana na huu msiba wa huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Brigetta ama Pude. So ukiwa kama mdau, weka na wewe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.